Kuunganisha.
Ya kuna ubishi kwamba ubongo ni wa huyu hapa.
Haya. Basi si wengine niliona kuna waumini wako hapa.
Kwa hiyo tukitoka hapa tutamchukua tutampeleka nani?
Wapo na wamefika kutoka wilayani.
Hao ndio waumini wa kanisa. Kanisa hili.
La Manyoni.
Ah, nyinyi ni wa Manyoni?
Jamani, tunaendelea kutamani, naona wengine tuliwakuta huku, tukirudia maneno yetu sio vibaya. Kwa wale kuna wengine tulianza kuongea kule barabarani, lakini mimi ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Mwenye mkoa yuko likizo, wameniachia mkoa. Hizi taarifa tumezipata. Baada ya kuzipata tukaanza kuhangaika na sisi, tukaanza kuhangaika, lakini katika kuhangaika tukajulisha makao makuu, nikamjulisha mkuu wa mkoa. Lakini kama nilivyosema, mkuu wa mkoa nilivyomsimulia tukio hili, kwa kadri nilivyokuwa nimepata taarifa, amesikitika kweli, na mpaka ameshindwa kuelewa huyu mkurugenzi alikusudia nini, alikuwa anatafuta nini hasa kwenye kipindi hiki, na kwa nini uende kwenye nyumba ya ibada, kwa nini uende kwenye nyumba ya ibada na uje ufanye mambo kama haya. Sasa tulikuwa tunaongea tujafika kwenye eneo la tukio. Sasa nimefika, nimejionea mwenyewe. Wananchi, mimi naendelea na waumini wote kwa ujumla, naendelea kuwapa pole. Kitendo hiki kilichofanyika hakuna anayekubaliana nacho. Kama nilivyokwisha sema pale barabarani, tutachukua hatua zinazostahiki, kwa sababu hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Swala hili ukiliangalia halikuwa na utashi wa busara hata kidogo. Hata matumizi yenyewe ya silaha, hata waliopiga, mimi nasema kwamba sijui, huu ni ugaidi kwa kweli. Katika hali ya kawaida unayojua ni watu wa namna gani, hawana silaha, hawana nini, huwezi ukafanya vitu vya namna hii, na hasa vya kulenga moja kwa moja. Tungemuelewa kwamba alipiga hewani kutishia, labda iliposhuka au katika kupiga, unajua kidogo inaelezeka. Lakini hizi ni matundu mengi ya nani ambayo yanaonekana amepiga moja kwa moja, yamelenga moja kwa moja. Lakini niendelee kuwaomba sana waumini wa kanisa hili na makanisa mengine, niendelee kuwaomba wananchi wa eneo hili tuendelee kuwa watulivu kama nilivyokwisha sema pale barabarani, tusichukue sheria mkononi. Huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Tukiingia tena kwenye uhalifu, kama nilivyokwisha kusema kwamba tutapunguza nguvu ya kushughulikia na hili, tutaanza kuhangaika na ninyi tena. Kwa hiyo tusijiingize tena kwenye uhalifu tukajikuta sasa na sisi tunaanza kufuatwa badala ya kushughulikia mwenzetu huyu. Nizidi kuwaomba tuwe watulivu, na sana sana tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atupe hekima ya kwake, atupe utulivu utokao kwake, ili tuone kwamba hili swala tunafika nalo mahali panapohusika. Lakini pia nakumbuka hata Mheshimiwa Rais amesha lisema kwamba maeneo yote ya umma ambayo yana migogoro na wananchi, hebu wacheni kwanza wafanye shughuli mpaka utaratibu utakapokamilika. Na ndio maana hata nilivyomwambia mkuu wa mkoa amesikitika na hili. Niwaombe tena kwa niaba ya Jeshi la Polisi Manyoni, kwa niaba ya Jeshi la Polisi Singida, kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, na hasa niseme pia hata uongozi wa mkoa, kwa sababu sote tunafanya kazi moja na hatuwezi kufanya kazi sisi tukawa viongozi wa polisi au viongozi wa siasa bila wananchi. Hapana. Niwaombe, niendelee tena kuwaomba, niendelee tena kuwasihi, tuendelee kuwa watulivu, tusijiingize kwenye vitendo vya kihalifu, kwa sababu tukifanya hivyo hatutatulia na lile, tutaacha lile, tutakuja huku, kitu ambacho mimi nadhani kitakuwa sio sahihi. Wala tutakuwa hata yule marehemu tutakuwa hatujamtendea haki. Sheria iende.